Uwanjani. Muungano wa wachezaji waliostaafu kucheza soka humu nchini sasa unaitaka Wizara ya Michezo nchini ikiongozwa na Waziri Ababu Namwamba kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba uchaguzi wa shirikisho la soka nchini FKF unafanyika inavyostahili Februari mwaka 2024. Vigogo hao hata hivyo wamelalamikia kutojumuishwa katika uongozi wa soka nchini.
Stature right now, Football Kenya Federation is illegal. So we are here to ask the Cabinet Secretary to intervene and ensure that we have an election as soon as possible. The possible date we are looking at is by February 10th, and we hope as we go towards that election, we believe that the electoral code that should be put in place should be done in conjunction with FIFA.
For us who have played football, the national team, FC Leopards, I think we are not being utilized enough. So that's our cry, that if we can be part of the whole system, developing the kids, developing football in Kenya, I think it would be a plus for us legends who have played, and we feel part of the government, we feel part of the sport.
Ile kazi ambayo tunategemea sasa ni mpira. Hakuna kazi nyingine. We want to be coaches. Sasa kama huna CAF B ama huna CAF D ama A, utacoach wapi? Sasa hizi sheria kama huna hiyo CAF hauwezi coach. Utacoach wapi? Hakuna hata NSL hauna coach.
Na mwanariadha wa Kenya Reynold Kipkorir alitoa ushindi katika mbio za mita 1500.